Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tukaribisha zoezi hili, tukaribisha eneo hili ili kusudi hawa wananchi unaona mbele yako. Wananchi hawa wamekuunga mkono sana. Wananchi hawa ni waajiriwa wa manispaa ya Dodoma kama wafanyakazi wa usafi hasa kwenye barabara zetu za jiji la Dodoma. Lakini kubwa zaidi tukasema hawa watu wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Ni wanadamu. Leo hii anaweza kupata akaugua. Sasa akiugua tunamsaidiaje mtu wa huyu wa chini? Lakini pia ana familia. Tukasema hapana, kwa kuwa sera ya taifa ya afya inasisitiza kwa habari ya Watanzania kujiunga na CHF. Tukasema Dodoma Manispaa tuanze na watu wetu. Hawa wako vibarua takriban 140. Kama ilivyoelezwa awali kwamba wako leo hii 336, wale wanne ni wale ambao tumewaajiri hivi karibuni. Kwa hiyo hawakuwepo kwenye orodha hii ya hawa tulioandalia kadi zao hizi ambazo leo hii unazikabidhi hapa 300 takriban, kwa mfano ni 10, lakini ziko tulizoziandaa 336. Sasa tunaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa vibarua wetu hawa wa usafi akipata kadi moja anaweza kutibiwa yeye na watoto wake wanne. Kwa hiyo kama ni baba na mke, karibu watu 6 wanatibiwa kwenye kadi hiyo moja. Kama ni mama na baba wote wanatibiwa kwenye kadi hiyo moja, tutakuwa tumemsaidia. Leo hii atakuwa na uhakika kabisa wa kupata huduma bora ya afya. Sasa nikasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili ni la heri na kubwa zaidi kwa kuwa hawa wanakuunga mkono na manispaa ya Dodoma. Tumekuwa siku zote tukiunga mkono hasa kwenye usafi wa mazingira. Tukasema hapana, ni vyema uje hapa kama mgeni rasmi uzindue zoezi hili la kuwapa kadi vibarua wetu wa manispaa ya Dodoma kwa nia ya dhati kabisa, lakini pia utupe maagizo tuwe tayari kuyapokea, na ukizingatia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi punde siku juzi Mheshimiwa Rais alitupa heshima kubwa mkoa wa Dodoma na kuitangaza manispaa ya Dodoma, kuipa hadhi kutoka kwenye halmashauri ya manispaa kuwa halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini pia changamoto kubwa ya jiji ni usafi. Kwa leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tukupe fursa hii uweze kukabidhi kadi hizo 10 kama mfano kati ya kadi 336, na hao wanne wengine tutawatengenezea mpaka wiki kesho Jumatano watapewa nao. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii pia tuna vyombo vya usafi wa mazingira. Tuna sheria yetu ndogo ya usafi wa mazingira inayoelekeza mwananchi yoyote atakayekutwa ametupwa karatasi chini au taka hovyo, sheria hii inamtaka akamatwe na atozwe faini ya shilingi 50,000. Tumeona utekelezaji huu utakuwa mgumu sana kwa mwananchi kama hatujawawekea vyombo hivi vya usafi. Sasa vyombo hivi vya usafi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mfano tu. Tunataka visambae kwenye jiji hili lote la Dodoma ili kusudi hata barabarani, tumeanza na hii barabara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukipita unaona tumeweka pale vyombo viwili ili kusudi mtu anayepita barabarani akitupa takataka asitafute kisingizio. Akitupa takataka tunamkamata mara moja na anatozwa fine. Tunataka jiji letu la Dodoma liwe safi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dodoma kama mkoa mzima ukiachana na jiji la Dodoma, tumekuwa watu watano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kiusafi Tanzania nzima. Ya kwanza, mkoa wa kwanza ni Kilimanjaro, mkoa wa pili ni Arusha, mkoa wa tatu ni Iringa, mkoa wa nne ni Njombe. Sisi tumekuwa watano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa watano kwa nini? Tumekuwa mtu watano hasa. Tumekuwa watano hasa. Changamoto kubwa ni vyoo. Mkoa wetu wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hasa jiji la Dodoma. Mfano eneo la jiji la Dodoma upande wa vyoo tumekuwa kwenye asilimia 67. Sasa asilimia 67 hii ndio ilitushusha mpaka kuwa nafasi ya 5. Kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi jiji la Dodoma kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunahamasisha wananchi pamoja na kutekeleza sheria za mazingira, lakini pia na sheria zinazoshughulikia na masuala ya afya. Watu bwana afya na bibi afya kwenye ngazi yetu ya mitaa na kata wafanye kazi yao ili kusudi mwananchi wa Dodoma awe na choo bora na salama.
Kwa hiyo nataka hili nilipongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wako. This one we need. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameshapandisha hadhi manispaa kuwa jiji, zawadi yake ya kwanza kwa sisi wana jiji la Dodoma ni usafi. Ni nini jamani? Usafi. Kwa kila mtu awekeze kwenye usafi. Kwako mkurugenzi, haya agizo langu la kwanza, moja linauzwa 200, 200,000. Yanatakiwa mangapi? 500. 500 mara 200,000 ni milioni 10. Sawa? Milioni 1 ni yako ngapi? Na kama 5. Si ndio? Hii unaweza. Hakikisha hii unainunua. Milioni 10 wewe huwezi kukosa. Na mimi nakuchangia milioni 1. Nanunua haya matano. Mimi nanunua haya matano, wewe ununue ya milioni 9.
Sawa.
Tarehe 15 mwezi unaofuata, kwa kweli yawe yamesambaa sehemu zote. Ili unaweza. Na itakuwa waambie na wakurugenzi, wakuu wako wa idara, waambie madiwani kwamba jamani, shukurani kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa amesema ni usafi wa jiji jipya. Tunataka jiji la Dodoma liwe safi kuliko majiji mengine yote Tanzania. Kwa sababu uambie kwamba mkuu wa mkoa amesema Dodoma ndio kitovu cha uchumi cha mikoa yote Tanzania, kwa sababu ni makao makuu. Dodoma ndio katikati ya nchi. Kwa hiyo shughuli zote za kibiashara, shughuli za kiuchumi, shughuli za serikali zitafanyikia wapi? Dodoma. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mfano. Umeona hiyo point? Kwa sababu ya shughuli zote hizo ni lazima jiji la Dodoma lijengwe liwe mfano wa kusukuma maendeleo katika maeneo mengine, ili mikoa mingine waje wajifunze wapi? Kwenye jiji la Dodoma. Hiyo inawezekana. Tarehe 15 na wewe Ngonyani hakikisha milioni 1 inatolewa kwa ajili ya kununua yale matano. Tayari Jumatatu tutakuwa tayari. Agizo langu la pili, ukishanunua yale haya mangapi haya 500, tarehe 15 ukishasambaza, kuanzia tarehe 20 nataka kuona watu wanaotupa uchafu wanakamatwa barabarani na wanatozwa faini kama kulingana na sheria yenu ya kanuni ndogo za usafi. Na uambie, watangazie mapema kwamba tutaweka dustbin, hatutataka mtu atupe uchafu. Watu wote pamoja na ninyi vijana wangu waandishi wa habari, hakuna kutupa uchafu, pamoja na mimi mwenyewe, pamoja na wewe, pamoja na Ngonyani na watu wengine, hakuna kutupa uchafu. Na msionee haya mtu yeyote anaye, una vijana wale wa mgambo watumie, akitupa uchafu amekamatwa, anatozwa faini, anaandikiwa receipt ya electronic. Acha zile receipt za kawaida, ile electronic itafuta ile. Ile kama unafanya nani traffic Dar es Salaam. Ukikamata sasa hivi unaambiwa bwana kalipe ndani ya masaa unayotaka, unaingiziwa kwenye kompyuta, ikizidi yale masaa wanakamata gari. Umenielewa? Na wewe fanya hiyo. Mtu ajue kwamba akifanya, akitupa uchafu anaandikiwa kulipa, anaingizwa kwenye mtandao, kwanza jina lake litabaki kwenye mtandao. Yale makosa yakifika matano manne tunatoa kwenye gazeti. Wanaoongoza kwa uchafu ni hawa hapa. Hey, maana mara ya kwanza faini, mara ya pili faini, mara ya tatu tunatoa kwenye gazeti. Ambao wametozwa faini mfululizo za uchafu ni hawa. Tutafanya hivyo hata kwenye majumba ya watu. Hilo ni la pili, utekelezaji wa kanuni. La tatu, wale wote ambao wanaishi Dodoma, kwenye jiji hili la Dodoma, kila mtu mwenye nyumba amepanga au ni nyumba yake, ahakikishe mbele ya nyumba yake kuna usafi. Eneo ambalo liko kwenye kiwanja chake ahakikishe lina usafi. Sisi kwenye kanuni zile tutamtoza faini, na naomba hilo litekelezwe, na hili lisiangaliwe kiongozi, awe mrefu awe mfupi awe mnene awe bosi. Tunataka kwenye nyumba anayokaa eneo lake liwe safi. Kama ni bosi ana wafanyakazi watafanya wewe usafi. Kama ni nani, kila mtu, kama wewe huna mfanyakazi utafanya mwenyewe kwa sababu ni nyumba yako. Eneo la nyumba yako ambalo linatambulika kama ndio kiwanja chako na nyumba iko pale, tunataka usafi.